Rivolgo un caloroso benvenuto a voi, sacerdoti, diaconi, seminaristi, docenti e personale del seminario St. Mary, e ringrazio il vescovo Monsignor Malesic per le parole di saluto a nome di tutti. Cari amici, la vostra visita qui a Roma, nel cuore della Chiesa, avviene mentre celebrate il 175 anniversario della fondazione del vostro seminario.
Baba Mtakatifu Francisko Jumatatu tarehe 6 Machi 2023 amekutana mjini Vatikani na Jumuiya ya Seminari ya Jimbo ya Mtakatifu Maria huko Ohio, Marekani. Katika hotuba yake anawakaribisha na kuwasalimia mapadre, mashemasi wa seminari, wakufunzi na wafanyakazi wa seminari hiyo. Amemshukuru askofu kwa maneno ya hotuba yake kwa niaba yao. Ziara ya jijini Roma katika moyo wa kanisa imewadia katika muktadha wa kusherehekea miaka 175 tangu kuanzishwa kwa seminari yao. Kwa hiyo ni fursa ya kumshukuru Mungu kwa idadi kubwa ya mapade waliofundwa katika taasisi hiyo kwa miaka yote. Papa anawapongeza kwa sababu seminari yao inaendelea kujibu mahitaji ya sasa ya kanisa kwa kuelimisha, kufunda mashemasi na wahudumu walei ili kuwasaidia wajumbe wa watu wa Mungu watakatifu katika kuishi wito wao wa kuwa wamisionari. Wito huu unachukua maana yake daima iliyo kubwa kwa nuru ya mchakato wa kisinodi wa kanisa zima ulioanzishwa. Baba Mtakatifu kwa maana hiyo amependa kushirikishana nao kwa ufupi tafakari kuhusu tabia tatu za mchakato wa kisinodi ambazo ni muhimu hata kwa ajili ya mafunzo yao kama makuhani wajao na wahudumu wa Injili. Kwanza kabisa, tabia ya usikivu hasa wa Bwana. Tunajua kwamba pekee yetu hatuwezi kufanya lolote kwa sababu Bwana asipoijenga nyumba yake, waijengao wafanya kazi bure. Utambuzi huu unatualika kufanya nafasi kila siku katika maisha yetu kwa Bwana, kutafakari neno lake, kutafuta nuru ili mchakato wetu wa safari kwa msaada wa msindikizaji wa kiroho kupitia kipindi na Bwana katika sala, kwa kumsikiliza kwa ukimya mbele ya tabernakulo. Kwa hiyo amewaomba wasisahau kamwe umuhimu wa kujiweka mbele ya Bwana ili kusikiliza kile ambacho anapenda kuwapatia. Kiukweli, kusikiliza sauti ya Mungu katika ukina wa moyo wetu na kuwa na utambuzi wa mapenzi yake ni walazima sana katika maisha ya ukuaji wa ndani, hasa tunapojikuta mbele ya zoezi kubwa na gumu. Katika pendekezo hilo, maisha ya seminari tayari yanawapa uwezekano wa kukuza tabia ya sala ambayo inawasaidia katika huduma ya baadaye, na wakati huo huo kusikiliza Bwana kunapelekea hata jibu la imani yote kwa kile ambacho yeye alifunua na ambacho kanisa linatangaza, ili waweze kufundisha na kuwatangazia wengine ukweli na uzuri wa Injili kwa namna ya dhati na furaha. Tabia ya pili ambayo ni mchakato wa kisinodi aliyopendekeza kwao ni kutembea pamoja. Katika wakati wao wa mafundo seminarini, ni fursa ya kujikita kwa kina katika roho ya umoja kidugu, na sio tu wao kwa wao, bali hata askofu wao, ukleri mzima wa kanisa wa mahalia, watawa na waamini walei, kwa namna ya kawaida, kwa namna ya kuwa kama kanisa la ulimwengu. Hii ni lazima wajitambue kuwa sehemu moja pekee kubwa ya watu ambao walipokea ahadi ya Mungu kama zawadi na kama neema. Wakati huo huo, wito wao ni zawadi ya kuweka katika huduma ya ujenzi wa mwili wa Kristo. Kwa hakika mchungaji mwema anatembea pamoja na zizi, wakati mwingine mbele ili kuelekeza njia, mara nyingine katikati ili kutia moyo, na wakati mwingine nyuma ili kuwasindikiza wale ambao wanapata ugumu. Baba Mtakatifu amewaomba wakumbuke daima kuwa ni muhimu kutembea pamoja kama zizi na kamwe wasitengane nalo. Hatimaye, tabia ya tatu ambayo Baba Mtakatifu ameelezea ni ushuhuda. Kusikiliza Mungu, kutembea pamoja na wengine inapelekea kuzaa matunda na kugeuka kuwa ishara hai ya uwepo wa Yesu katikati ya ulimwengu. Kwa njia hiyo inawezekana kupitia miaka katika seminari wakijiandaa kujitoa kabisa kwa Mungu na wakati huo huo kwa watu watakatifu wa Mungu katika upendo wa usafi wa moyo na kwa moyo usiogawanyika. Kanisa linahitaji ari yao, ukarimu wao na kwa bidii yao ya kuonyesha kila mtu kwamba Mungu yu pamoja nasi daima katika kila hali ya maisha. Kwa hiyo anawaombea kwa Mungu kwa aina nyingi za utume wa elimu na upendo ambazo wao tayari wanajibidisha ili waweze kuwa ishara ya kanisa linalotoka nje, wakishuhudia na kushirikisha upendo wa huruma ya Yesu kwa wajumbe wote wa familia ya binadamu, hasa maskini na wenye kuhitaji. Kwa kuhitimisha, Papa Francisko amerudia kusema kuwa kusikiliza, kutembea pamoja na kushuhudia ndizo harakati za mchakato wa kisinodi wa kanisa na hata mchakato wao kuelekea daraja la ukuhani. Ni imani yake kwamba wakati wanaendelea katika njia hiyo ya mafunzo na katika malezi ya seminari ya Mtakatifu Maria inawaruhusu kukua katika upendo mwaminifu kwa Mungu na katika huduma ya kinyenyekevu kwa kaka na dada zao. Baba Mtakatifu amewakabidhi kwa maombezi ya Bikira Maria, msimamizi wa seminari yao. Kwa moyo amewabariki kila mmoja wao, familia zao na makanisa mahalia. Amewaomba wasisahau kusali kwa ajili yao.